Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, e bwana, mimi nisha kudokezewa siku moja hivi nikaambiwa katika mambo yako yote usije ukaombea kumchezea mtoto wa kike hata kama sio ndugu yako. By the way, usije ukatania sana mpaka ukataraji kugusa maisha ya mrembo ambaye sio ndugu yako. Hivyo na mimi nilikaa nikasema I must respect all ladies wherever you are, au sio? Like that way. E bwana, Harmonize kama nilivyokuambia kwamba yuko nyumbani kwao na anasherehekea sikukuu ya kuzaliwa eh? I mean sikukuu ya mfanano wa siku ya kuzaliwa akiwa kule kule Mtwara, Tanzania. Sasa wakati anazurura hapa na pale, bwana mpenzi wake wa zamani si akajitokeza, alikuwa na ride, yani alikuwa anapiga pedo, alikuwa anaendesha baiskeli yake mwenyewe, hana hata habari, yani anachalanga tu hapa na pale, anakata mbuga na maisha yakawa yanaendelea like that way. Na kwa bahati nzuri akawa amesikia kwamba Harmonize mpenzi wako si amerudi. Hey. Mchezo kaanza. Sema kama ndo kwanza kabisa sasa umetembelea ndani ya HBTV. Mimi naomba nikusogezee hii habari, twende tukaisikilize, lakini kama ndo kwanza umetutembelea kabisa, yani ndo mara ya kwanza ama umeshatutembelea mara nyingi tu lakini bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya HBTV, mimi nitage HB HAS_BILLION, yani HSBILLION HAS_BILLION, na nina kazi mimi moja, yani usiku na mchana kukusogezea update pale napokuwa nimezipata tu, yani hiyo ndo kazi yangu kubwa zaidi. Na naomba tuungane pamoja, twende tukasubscribe na twende tukaangalia hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa Harmonize akiwa kule Mtwara, mpenzi wake wa zamani amejitokeza, ambaye aliachana naye kwa kipindi kirefu sana, yani kirefu nikimaanisha kirefu kirefu, yani unaambiwa mapenzi yao yalidumu na tokea wamejuana mpaka Harmonize anatoka Mtwara na kuja kwenye maisha mengine ya kawaida. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa kwanza, aliyemshauri vitu vingi, aliyemwelekeza mfumo wa maisha, ambaye alikuwa anamrindia na kumtunzia siri. Wanasemaga mpenzi ni mtunza siri eh? Mboni yangu fulani hivi ya Ini Mkaria Nyongo. Huyu ndiye Ini Mkaria Nyongo wa Harmonize kwa kipindi cha kwanza. Yani ile Harmonize nadhani huenda huyu ndio alomtoa ubikira. Yani wakati anaanza kabisa swala la mahusiano, basi huyu ndio mtu wa kwanza kabisa kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Na hapo ndipo ambapo mambo yalianzia na maisha yakawa yameendelea, au sio? It was like that way. Sasa naomba kuinform tu kwa uhalisia majina ya dada, nini anafanya, maisha yanaendaje bila kuwa na Harmonize karibu, na vipi je, anajua kwamba Harmonize tayari ameshapata bebe baby? By the way, kwa majina huyu anajulikana kwa jina moja tu kama Fatma, ambaye ni mdada fulani ambaye bahati nzuri alikutana na moja kati ya media kubwa zaidi, naizungumzia ile ambayo unaweza kuwa unaona rogo kama inavyotembea kwenye video zetu mwe. Yes, na Fatma alivyokutana nao bwana, walianza kumtandika maswali mengi kuhusiana na namna ambavyo alikutana na Harmonize, na akawa amesema Harmonize amekuwa naye, amecheza naye utotoni. Kwa hiyo by the way ni kama mtu ambaye wanalingana umri, so amepambana naye tokea kipindi kile mpaka Harmonize alipotoka kijijini na kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Hivyo ndivyo ambavyo Fatma alikuwa anaelezea kuhusiana na maisha yake yeye pamoja na mpenzi wake. Na labda kama ufahamu ni kwamba Harmonize alimtongoza huyu dada wakati wanaishi kwenye kijiji kimoja ambacho ndo kijiji ambacho kina Harmonize wameenda sasa hivi, na ndipo ambapo wapo, na hicho kijiji kinajulikana kama Mahuta ambacho kinapatikana katika mkoa huo huo wa Mtwara. Na by that time dada walikuwa wanajaribu kumtandika maswali mengi mengi kidogo ili aweze kusema kwa undani, yani afunguke ile kisawasawa, atueleze nini ambacho anakikumbuka. Aliambiwa kwamba Harmonize tayari ana mpenzi. Kwa upande wake amesema kwamba sijui, lakini inawezekana. Yani hajui, kwa miaka yote 10 hajui kama Harmonize ana mpenzi. Na kitu kingine ambacho aliulizwa ilikuwa ni namna ambavyo kama bado anampenda Harmonize, akasema hey, yeah, bado anampenda na anamkubali sana Harmonize, lakini hawezi kurudiana naye kama tayari ana mtu mwingine tayari. Na akawa anaulizwa pia, vipi ungetamani kukutana na Harmonize? By the way, hapa Riguna akasema yeye anatamani lakini naogopa vile vile. Hivyo ndivyo ambavyo mrembo wangu alikuwa anaongea. Na muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga mbele zaidi, ilifikia hatua akawa anaulizwa kuhusiana na namna ambavyo yeye pamoja na Harmonize if kama anaweza akapata muda kukaa pamoja. Hicho ndio kilikuwa kikubwa zaidi ambacho walimforce kwa sababu alikuwa anaogopa, na kwa bahati mbaya pia Konde Boy hakutokelezea. Lakini lengo langu lilikuwa ni hilo zaidi, kuinform ya kwamba Harmonize amekutana na mpenzi wake wa zamani ambaye anajulikana kwa jina la Fatma, anayepatikana katika hicho hicho kijiji ambacho ndipo ambapo Harmonize alizaliwa. Na kama itoshi pia ni kwamba ndo mtu pekee ambaye anajua siri za Harmonize tokea utotoni mpaka sasa hivi, zile ambazo hazibadilikage like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele, hakikisha umeturn on post notification ambayo ndo kubonyeza alama ya kikengele ili ujipatie habari nyingine nyingi zaidi. Asante na niwatakieni wakati mwema.
What's going on?
Nothing, baby. Happy birthday, my love.
What's going on?
Nothing, baby. Happy birthday, my love.
What's going on?
Nothing, baby. Happy birthday, my love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.